Na kuna hofu ya mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu huku wakazi wa vitongoji vya Angola na Shibale eneo bunge la Mumias Magharibi wakielezea wasiwasi. Hii ni kutokana na mirundiko ya taka na maji taka baada ya mto Nzoia kufurika na kujaza visima vyao. Violet Auma anaarifu zaidi.
Miezi miwili iliyopita, mamia wenyeji katika kitongoji cha Angola na Shibale kwa ujumla walilazimika kuhamia sehemu salama baada ya mto Nzoia kuvunja kingo zake na nyumba zao kujaa maji. Asha Odinga na Asman Nanjira ni kati waliotafuta hifadhi katika shule ya msingi ya Shibale kufuatia mafuriko hayo, ila leo wamerejea makwao.
Inatokanga sasa kama wakati maji vile imejaa, hii imeingia tayari na hii Nzoia imeingia humu ndani. Sasa vile imeingia humu ndani huwezi kunywa, hata ukiangalia rangi yake iko tofauti.
Kando na tatizo la makazi, wanakabiliwa na tatizo la maji safi baada ya visima vya maji walivyotegemea kujaa maji taka.
Tunatumia tu hiyo maji kwa kupika, kuosha vyombo na kufua na kuoga, lakini ya kunywa naendanga kuchota huko juu, tunanunuanga huko ya mfereji. Tunahofia kukunywa sababu tunaona sio safi.
Tukitumia tunatuasha mwili na kukunywa, tukikunywa tunapata ugonjwa wa typhoid. Wengine tunashindwa mpaka tunalala siku mbili bila kununua maji, kwa sababu kama hatuna shilingi 5 inabidi mpaka tusikunywe, nalala na mwenyewe bila kunywa.
Wanasema wamelazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta maji kwa matumizi ya nyumbani, huku wakidai hali ngumu ya maisha imewafanya wengi wao kutumia maji hayo kwa shughuli za kinyumbani pasi na kujali athari yake.
Hapa nje ukiangalia tuna visima hapa hivi, maji imejaa hadi imeingia ndani ya visima, choo zote zimeoshwa zimeisha ndani ya mashimo, na hizo visima ndo tulikuwa tunatumia maji kupika, kunywa, kuweka dawa. Lakini saa hizi hiyo sewage ya choo imeingia ndani. Ukifikiria distance ya kwenda kuchota maji kuja kutumia hata kupika ni shida. Tulikuwa tunaomba kama kuna dawa at least zenye tutatumia kumwaga ndani ya mashimo ziwe hizo bacteria, at least maji yawe safi tuweze kutumia maji kama kawaida.
Chifu eneo hili Steven Eroba anasema wakazi 15,000 wanaoishi katika vitongoji vya Shibale na Angola wamo katika hatari ya mlipuko wa maradhi yatokanayo na maji taka iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa na idara husika.
Sehemu hii ya Shibale kwa hakika it is a water table yake iko juu. Hata ukichimba choo huwezi enda zaidi ya futi 7. Ukienda zaidi maybe ni futi 8 tu, na utakuwa umepatana na maji, na vyoo hapa huwa vina collapse every now and then. Mkurupuko wa maradhi kama ya kipindupindu, homa ya matumbo inaweza wakumba watu wetu na tunaweza angamiza watu wengi sana. Kwa sababu ya mafuriko hatujakuwa na maafa yoyote, huenda tunaweza pata maafa baada ya mafuriko.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.